Yanagonga kwenye nyumba, kwenye vioo, kwenye vichwa vya watu, kwenye kuta. Wewe mwenyewe umesikia jiwe huko? Kubaini.
Taarifa hii inatokea katika mkoa wa Arusha, katika wilaya ya Arumeru, katika kijiji cha Kiwawa. Na kikubwa zaidi kama Daily News kilichotufikisha hapa ni kukupa taarifa ya kadhia waliopata wanakijiji hawa Kiwawa takriban ya wiki mbili ya kupigwa na mawe. Mawe yamekuwa yakidondoka kutoka kusipojulikana na kuathiri baadhi ya miundombinu ikiwemo nyumba pamoja na maisha mazima ya binadamu, kwa kuwa watu wanaoishi maeneo haya wanashindwa kufanya shughuli zao wakihofia kupigwa na mawe.
Inatushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli.
Yana wiki mbili sasa tangu yaanze, lakini tangu juzi Ijumaa mpaka saa 7 mchana kabisa.
Na hili swala unajua nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Na wakati na mara nyingi mizimu huwa haipendagi kujadiliwa. Na sisi sio kwamba hatujafanya upelelezi. Tumepeleleza, tumeunda timu, tumezunguka kwenye mahindi kila kona. Lakini mwisho wa siku hatujaweza kumidentify mhalifu.
Haki lilai, awali sikuwa naamini, ilikuwa imani yangu ni ngumu sana kuamini haya, lakini tukiwa tunaendelea kutafuta habari hii, baadhi ya waandishi tulioambatana nao akiwemo Victor Senga Korumba, Lebabas pamoja na Gadiel Kitomari wamekutwa na kadhia hii ya kupigwa na mawe.
Lakini si mmeona ise.
Hili jambo bwana ni la ukweli, na binafsi yangu kama mimi nilikuwa siamini kama hayo mawe yanaanguka tu hayarushwi na mtu. Ndio tukaanza kupay attention, tukatafuta wengine ndoo tukawa tunavaa kichwani, kwa sababu unaambiwa kwamba unapotembea hauwezi kujua linatokea upande gani. Kwa lile jiwe lingerushwa ukutani, na maana lingepita mbele yangu lingetwa chini. Lakini maajabu yake ni kwamba jiwe lilitokea upande wa pembeni na kunipiga mkononi kama ambavyo unaona hapa.
Tuko na mwenyekiti wa kijiji hichi cha Kiwawa ambaye ni Ernest Palanjo, anaelezea mikakati madhubuti ambayo ameiandaa kwa ajili ya kukilinda kijiji hichi akiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Lakini pia swali tulilomuuliza ni kuwa wenye imani za kishirikina wanahofu wageni ndio wanayasababisha haya. Je, kama mwenyekiti amefuatilia wageni hao, historia zao zikoje huko walipotoka, na maamuzi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama ni yapi?
Ndio, kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata walikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunatilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Maana toka miaka hapa muda huu kwa kipindi hicho alichohamia ndo matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili. Alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha.
Tahadhari ya kawaida ambayo wanakijiji hawa wameweza kuichukua ni kuvaa ndoo kama ambavyo unawaona wakiwenda kutafuta shughuli zao za kujitafutia riziki, ili mawe hayo yanapoanguka yasiweze kuwaathiri katika miili yao katika maeneo hatarishi ikiwemo kichwa. Pengine ni wakati sahihi sasa watumishi wa Mungu wakiwemo mashehe pamoja na wachungaji kuweza kufanya maombi popote walipo, hata kufika hapa na hata maeneo yote ambao wapo, ili swala hili liweze kutamatika na wanakijiji hawa waweze kuondokana na adha hii ya